Tutawakanyaga wale, hawataamini kitakachotokea kwenye ardhi yao ya nyumbani.
Sawa. Godi, mchezo huu pia ni mchezo ambao kama vile ni dabi ya Kongo inarudiwa, unaweza kusema hivyo kwa sababu wachezaji wengi sana wa Young Africans wametoka AS Vita.
Dabi inarudiwa. Si vita.
Lakini Young Africans huenda pia ikawa na mashabiki wengi sana DRC kutokana na kile ambacho wamekifanya, kusajili nyota wengi sana. Lakini pia tunatambua kuna moja ya clip ambayo ilitembea sana, baadhi ya wananchi wakiomba rais wa Yanga wasaidie, na tumeona Ghalib Said Mohamed GSM ni miongoni mwa watu ambao wamesafiri kuelekea DRC Congo. Huenda ikawa kuna uzito mkubwa. Hebu waambie kupitia hii kamera ambayo iko live kwa sasa hapa yale nivo, waambie wananchi wa Kongo.
Wananchi, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni balaa zito wanatakiwa waende wakapate burudani pale kwenye uwanja wa Kongo. Kwanza cha kujifunza, kitu ambacho wanatakiwa wajifunze. Kwa nini kuna marais hapa Tanzania, kuna Mama Samia, kuna marais wengi hapa, wale wengine wanasema si rais wa TFF, rais wa wapi, lakini ameonekana rais wa Young Africans ndio anayeweza kutoa msaada kwenye taifa kama la Kongo. Kwa hiyo kwa namna ile ambayo msaada unapelekwa kule Kongo, tutapeleka msaada mkubwa, lakini wataifurahia Young Africans. Young Africans iliundwa kwa maana moja. Labda nikupe tafsiri halisi ya Young Africans. Young Africans maana yake ni vijana wa Afrika, wale vijana supabu ambao wanaweza kuikomboa bara letu, na ndio maana timu yetu ilihusika kwenye ukombozi wa uhuru wa nchi nyingi barani Afrika. Kwa hiyo hii si timu tu ya Tanzania, na ndio maana unaona hata hapa pameandikwa uwanja wa Kaunda Stadium. Kaunda sio mtu ambaye anapatikana mzaliwa wa Tanzania. Kaunda ni rais kutoka nchini, nadhani ni Malawi, kama sio Malawi ni Msumbiji. Alikuwa rais wa nchi yao, lakini kwa heshima yetu sisi tulimpa jina la uwanja huu kwamba unaitwa uwanja Kaunda. Kwa hiyo timu hii sio tu ya Tanzania, hii timu ni ya dunia nzima. Timu ni ya bara la Afrika, timu ni ya Ulaya, timu ni ya Amerika. Hii Young Africans. Na kwa sasa kwa sababu tunajitanua mapana kabisa kwenye ulimwengu wa kidigitali, kwa rais tuliye naye Engineer Hersi, kwa tajiri tuliye naye Ghalib Said Mohamed Baba, na huyu Profesa Nabi ambaye ni Sir Alex Ferguson wa Tanzania, Yanga inaenda kuwa timu ya dunia. Kama unavyoona Real Madrid na Manchester United iko kila kona ya duniani, ina mashabiki wake. Young Africans tutakuwa na kila mashabiki katika pande za dunia. Tunaanza na Kongo, tutaenda kuzindua matawi kwa sababu mashabiki wengi wa kule walikuwa wanahitaji uzinduzi wa matawi yao ambayo yako kule. Tutaenda kuunga mkono na watakuwa na Yanga popote inapokuwepo. Kwa hiyo wajiandae kupata shangwe na vibe la wananchi kule Kongo.
Okay, kwenye mchezo huu wa hamasa ni kubwa, ikiwa kama mtafanya vizuri mweza mkapita kwenye kundi mkiwa kama watu wa kwanza. Vipi kwa upande wenu wa TP Mazembe, labda pengine hamuhofii kwa sababu Mayele alisema kuwa wao wanataka kulipa kisasi na nyinyi kule mmeenda mnataka kupindua meza. Hamuhisi kama labda kwa kuwa Mazembe atakuwa nyumbani atakuwa na advantage kubwa ya kushinda mchezo huu?
Kaka, hii tumezungumza kwamba hii ni dabi ya Kongo ile ambayo ya AS Vita na TP Englebert Mazembe, si ndio? Kama ni dabi, ni mechi ambayo inahitaji heshima zaidi. Hata kama tumefuzu, wao hawajafuzu, lakini sisi tunahitaji heshima zaidi. Na heshima tutaipata vipi zaidi ya kupata matokeo ya alama tatu? Lazima tuwafunge ili tuweze kupata heshima. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili la kulizingatia kabisa kubwa kuliko yote, Young Africans na Monastir, sisi tumejiandaa kuwa machampion wa kombe hili. Na tumejiandaa kwa maana ya kwamba timu yetu ni bora kuanzia kwenye performance, kwenye ushambuliaji. Sasa hizi washambuliaji wa Yanga ukimweka Kennedy Musonda na Fiston Mayele, hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuwafikia washambuliaji hao wawili. Hao wa kwanza. Lakini jambo la pili, tizama eneo la midfield la Yanga kwa utajiri tulionao. Tunamkosa Khalid Aucho, tutamkosa Djigui Diarra, lakini Khalid Aucho kumkosa kwake tuna Yannick Bangala, tuna Mudathir Yahya basi, tunaye pale Shua Boy, tuna Aziz Ki, tuna watu wengi, kuna huyu ambaye ni midfield wetu Zawadi Mauya. Bado tuna utajiri wa kiungo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutawala mpira katikati tukamfunga, na tuna uwezo wa kuwa na Metacha Mnata golini. Bado tuna kitasa kama Ibrahim Bacca, shughuli yote imeonekana wiki nzima ikia kazi anazofanya za mwanaume yule. Kwa hiyo kumfunga Mazembe ni jambo la maamuzi yetu sisi, na hilo maamuzi kwa sababu tumeamua, na ndio maana umeona tumefunga safari twende tukachukua alama zetu. Kwa hiyo yeyote tutakayepangwa naye kwenye stage inayofuatia robo finali ajiandae kupigwa kipigo, na hii tunaenda kupata confidence kwamba unajua hatua ya robo finali ni knockout stage, back to back game, unacheza nyumbani na ugenini. Wewe unaweza kucheza ugenini kama mtu mdhaifu umfunge huko huko kwao, Tunapataje uzoefu huo kama yani mechi sisi ndio tunaenda kujitoa? Kwani tuna cha kupoteza sisi kwa Mazembe? Hatuna cha kujipoteza sisi, tunataka kwenda kuandika rekodi. Kwa hiyo tunataka kwenda kumfunga Mazembe, tuandike rekodi, tuweke heshima na tuongoze kundi, watu waone kama sisi tuko serious na ile kombe la shirikisho.
Bwana God, niseme safari njema, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Mbona mapesa inakuwaje?
Bwana fresh sana.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu, kile ambacho nilikuwa nadhamiria au kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kimeshatimia. Kwamba leo ndo tarehe 30 tulitarajia kwamba kusafiri na bado tupo hapa tunatarajia kusafiri. Lengo moja tu ni kwenda kuipa nguvu timu yetu ili tuweze kupata ushindi, tuendelee na mambo mengine.
Kwa unavyokiona kikosi chako kwenye mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe imepata ushindi mabao 3-1 kwenye mchezo wa marejeano. TP Mazembe ikajeruhiwa sana hapo kwenye nafasi nzuri, tuseme ameshayakosa mashindano haya ya shirikisho.
Naam.
Mnasema mnaweza kwenda kupata matokeo, na ikiwa Mazembe naye atakayeheshima nyumbani kwake.
Mazembe anataka heshima, lakini na sisi wenyewe tunataka heshima kwa niaba ya AS Vita, kwa sababu tulishanunua kesi. Yaani hapa tuna safari ya Yanga Afrika, lakini ndani yake kuna uvita sana. Yaani AS Vita iko ndani. Kwa hiyo kule tumenunua kesi. Ijapokuwa amejeruhiwa kama mechi mbili tatu. Mechi ya kwanza walitolewa na hawa Vipers pale pale nyumbani, kwa hiyo wakawa na maumivu, lakini mechi ya pili Monastir waliofunga, mechi ya tatu wakafungwa ugenini tena na Real Makoda na wakafungwa nako pia. Kwetu sisi inawezekana ikawa mechi ngumu ya kisasi kwa sababu ya kulinda heshima ya kwao pale na uwanja ni wa kwao, lakini niwadhihirishie tu ndugu waandishi habari pamoja na mashabiki wa Yanga Afrika, tunaenda kupata ushindi pale pale, kwa sababu timu ambayo unaweza ukaizania kwamba hii ndio timu ilikuwa changa miaka miwili mitatu ya nyuma, sasa imeshakuwa ni kubwa. Yanga Afrika imekuwa ni kubwa na strong, yani ni giant imeshaingizwa mule, bado tuna rekodi ndogo ndogo na rekodi zenyewe ndio hizi tunaenda kuziweka. Tunamfunga TP Mazembe nje ndani, yeye bila ubishi, yeye bila ubishi tunaenda kufunga hata kama anahitaji vipi, na sisi tulikuwa tunaombea awe anahitaji pointi au anahitaji kulinda heshima. Sasa anahitaji kulinda heshima, ndio hiyo Kulwa na Doto, tunaenda kumpiga pale pale ili tuone kwamba kitu gani apange full mkoko, kikosi chote anachokitaka ili alinde heshima pale, lakini ni lazima sisi tutashinda. Ndio.
Unadhani itakuwa rahisi hivyo kama ambavyo unazungumza?
Ni rahisi kwa sababu mipango iko ndani na nje. Nikizungumzia mipango ni kujipanga jinsi ya kupata ushindi. Tumejipanga ndani ya miaka 4 ili kuweza kupata timu nzuri, tukapata mwekezaji mzuri, tukapata viongozi wazuri chini ya bei wa Yanga Engineer Hersi ambaye ndio president wetu. Tumepata, ndio maana unaona faida kama hizi. Sawa, mwanachama kama mwanachama wa Yanga Afrika kipindi cha nyuma alikuwa hajulikani. Sawa, sisi miaka ya nyuma kusema kurudisha tu miaka 10 au 15 au 2005 2002 kurudi nyuma, thamani ya klabu ilikuwa ni ndogo sana. Lakini sasa hivi tumekuwa tukidhaminiwa mpaka ikifika safari kama hizi unapigiwa simu, ndugu yangu tuko hivi na hivi na hivi, tuondoke kwa heshima ya klabu. Unaona, ijapokuwa tulikuwa tunasafiri, kama mnakumbuka tulisafiri tunaenda Botswana kucheza na wale Makirikiri, tulisafiri tukaenda Kenya, tulisafiri tumeenda sehemu nyingi, lakini hii imekuwa official kwa sababu tayari tunataka tufanye mageuzi, dunia nzima ijue, dunia nzima itambue kwamba Yanga Africa ni timu ambayo ina viongozi wanaojielewa na timu ambayo ina wachezaji wanaojielewa. Kwa hiyo hiki kitu ni kwa ajili ya kuitambulisha dunia nzima ijue, sio tu kisasi, kuitambulisha dunia nzima ijue. Tutaenda kushinda kishindo kikubwa sana, hata kama wengine wanasema TP Mazembe imekuwa dhaifu au iko hivi, hapana, sisi hilo hatuliangalii. Kama ni dhaifu wangefika kwenye hatua fulani au wangetoka kwenye hatua fulani. Usipojipanga kwenye mashindano kama haya ni lazima utatoka. Unaona, ndio maana uliona hata Simba walifungwa 3 nyumbani. Sisi hatujawahi kufungwa kitu kama hicho, hatutaki zile aibu. Tumejipanga vizuri na tunataka matokeo.
Kutana na Mazembe dhaifu, sio Mazembe ile.
Wanasema dhaifu, lakini kuangalia kwenye mpira unabadilika. Kama unavyoangalia juzi tumefungwa na Uganda, bato la bato tu bato, wanashinda goli moja, lakini ukiangalia rekodi za nyuma sisi wale walikuwa wanatuburuza kila siku. Kwa hiyo mpira unabadilika, kitu kama hicho wewe usishangae. Kwa mfano sisi hapa sasa hivi tayari tumeshainuka, ina maana tunaangalia majanti wengine, angalia Al Ahly huko anavyoburuza mkia, angalia timu zingine. Kwa hiyo kama hujajipanga au kama umesahau kuendeleza kujipanga kwako, ni lazima uende ukapikwa.
Ina maana fedha ndio kila kitu, na sisi tumeanzia kwenye fedha, ndio maana unaona mpaka leo hii tuko namna hii. Hakuna kocha ambaye anaweza akahitaji mchezaji mbovu. Kama Nabi anasema nataka mchezaji mzuri mwenye quality nzuri, sasa utampataje? Utampata kwa fedha. Na huyo mchezaji mwenyewe anasema mimi sitaki mkataba miezi 6 au majaribio, anataka miaka 2 kuendelea. Ndio maana unaona kina Mayele wanalipwa fedha nyingi kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo ubora wa kikosi, ubora wa uwekezaji, ubora wa kabineti au uongozi kwa ujumla, na pia ubora wa uongozi wetu chini ya President Rais Engineer Hersi ndio kitu kinachosababisha sisi tunajivuna. Kama ingekuwa labda kipindi cha nyuma naweza nikasema na kufuru, siwezi kupoteza muda ukaenda kusafiri ukafanyaje, ijapokuwa nina mahaba na timu yangu, lakini kitu kikubwa ninachoangalia kikosi changu inafanya kitu kizuri na kipo kwenye level nzuri, na kitu ambacho nahitaji ni burudani ya moyo. Ndio maana unaona hakuna safari sisi ya bure. Kuna wengine wanasema bwana hapa wanachama nini wamejazana si nani wanasafiri Kongo bure. 700,000 ni 700,000 ni fedha nyingi sana kwa hapa Tanzania kwa maisha ya hali ya chini, lakini watu tumetoa cash kwa sababu ya kufanyaje, ya kwenda kuisupport timu yetu, na hakuna shabiki aliyesukumwa kwamba toa ile WhatsApp. Tangazo lilipopita tu akasema mwisho saa 10 jana, na watu zaidi ya watu wanaomba kusafiri, lakini sema tumefunga, tunataka tuendelee na hawa. Baada ya hapo tutaangalia robo finali ambayo tutapangwa na nani, tutaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu hiki ambacho sisi tumeshakipata kama ufahari kwetu sisi klabu, tuendelee kutendea haki wa mashabiki pamoja na wanachama. Tutumie hii fursa ambayo tumepewa.
Mapesa, ukiangalia wachezaji wenu sasa hivi wakina Mudathiri, wakina Baka wanakwambia moto umewaka. Kweli vijana wanaonyesha shughuli kubwa sana uwanjani. Hivi kwa nafasi ya Mudathiri ambayo yupo pale, Faisali bado anahitajika kwa sasa hivi?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kwa Tanzania hapa tunavyo vipaji vikubwa sana. Vikubwa sana. Tena nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta huyu Nabi. Nabi ni mtu ambaye anaona jicho la tatu. Nabi anajua vipaji vya watu wa Tanzania, mpaka anauliza kwa nini mnanunua wachezaji wakubwa bei ghali hivi na wakati ndani kuna vipaji vikubwa. Mudathiri alikuwepo Azam pale anazurura tu, lakini leo muangalie. Sure Boy alikuwepo pale na Azam. Unaona kitu alichokuwa anafanya ni cha kawaida tu. Urudi nyuma kidogo muangalie Dickson Job, sawa? Alafu rudi nyuma angalia Bakari Nondo Mwamnyeto na pia Kibwana. Unaona hao ni wazawa ambao wachezaji wakubwa sana kwa hapa nchini kwetu, lakini sisi hatuwezi kujua vipaji walivyonavyo. Ni nani mwenye jicho la tatu? Huyo hapa mwamba Nabi mwenye kichwa cha binadamu ndio anajua huyu hapa akae vipi, akae vipi. Alimleta nani? Alimleta Sure Boy akamiliki dimba. Akamleta Feisal, alikuwa anacheza namba 6, akamwambia cheza namba 10. Huyo huyo ndo akamwambia sasa ninampa Mudathiri. Jana na juzi na siku zinazorudi nyuma na zinazoendelea, Clement Mzize. Unaona? Kwa hiyo ukiniambia kwamba unaiona nafasi ya Feisal, sisi tuna vipaji vikubwa sana hapa Tanzania, ila kuviheshimu tu ndo hatuviheshimu. Tumpe nafasi huyu kocha Nabi kwa mpira wetu wa Tanzania. Kocha yoyote ambaye anapanga wazawa, anaowainua wazawa ili waonekane kama huyu Nabi, kumuinua Clement Mzize, Feisal, Sure Boy na wengine mpaka wanaonekana kimataifa ni jambo kubwa sana. Kwangu mimi mara kwanza nitangulia kusema swala la Feisal. Yaani ndugu yangu, damu yangu, kama unashawishiwa na ujinga wote, sasa hivi ndio sehemu ya kula matunda, na sehemu yenyewe ya kula matunda ni Yanga Afrika, hakuna timu yoyote. Ndio.
Okay, Mapesa, umezungumzia kwa upande wako, mtani wako leo anacheza kesho. Ukiangalia timu ambayo anacheza nayo ilimpiga nyumbani 3.
Naam.
Ugenini sasa kila ukiangalia mtani wako kule mechi hiyo unaona anaenda kupata matokeo kweli?
Hawezi kupata matokeo kule, hata kwa dawa hawezi kupata matokeo, labda wale jamaa sijui wafanyaje.
Wanakwambia mpira unadunda na dakika 9.
Na nchi yao kule 24 hours, huku sisi saa 7 watu wanakuwa wamelala. Sasa nikizungumzia watu na kwenye timu ile kuna vibabu wakina Onyango, muda huo watakuwa wameshalala. Kwa hiyo kupata matokeo ni ngumu. Alafu kwa kiwango walichonacho na jinsi hali ya hewa jinsi ilivyokuwa ni noma. Hakuna kitu kama hicho. Yaani nikwambie kwamba kama hawajapigwa 10 basi 12 na kuendelea. Hakuna kitu ambacho kimeenda kufanyika. Kwa hapa Bongo sisi tunaweza tukawa tunajivunia bara joto kubwa si na nini na nini. Kule ni baridi na watu wana afya zao na wanacheza mpira. Saa 7 saa 8 hiyo wanaoenda kucheza mpira, huku ni hali ya hewa ya watu kuanga kwa vitu vingine. Kichinjo cha saa 7 saa 8, kama mnajua mtu yeyote akihukumiwa kunyongwa anyongwagi mapema. Hapa saa 7 mtu ananyongwa hapa. Kwa hiyo ujue ni hapo Hayo ni ya Mwarabu, anafanya kitu mbaya. Nikwambia kabisa, msemo ule ambao ulikuwa unajirudia kila siku miaka yote. Popo Bawa amtembelee mtu saa 2, saa 3 amtembelee Popo Bawa. Popo Bawa anamtembelea mtu kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Wajiandae ndugu zetu. Shukrani. Asante sana.